Nimeona neno linaandika fracture. Wait. Fracture. Fracture, nachojua mtu akipata ajali labda fracture ni kama tatizo linalotokea katikati ya mifupa. Halafu ninaona mguu wa mtu hapo kwenye goti. Kwenye goti hapa. Ninapoongea namna hii unaweza ukasikia uliwahi kupata tatizo, uliwahi kupata fracture kwenye goti. Kuna maneno mengine ambayo Mungu ananiambia yataendelea baada ya wewe kuwa umekuja hapa. Yataendelea hapo mbele. Uliwahi kupata tatizo kwenye goti. Nimeona neno fracture. Kuna shida ya ulipata tatizo. Narudia tena, fracture ni kama mtu anapopata ajali au kuanguka ghafla, mifupa inapata shida na umekuwa ukiwa na hilo tatizo la kusumbuka. Sasa ninaona mguu wa mtu pale pale katikati ya hilo goti, uliwahi kupata tatizo. Uliwahi kupata tatizo. Bring the mic. Bring the mic. Hii ni saa ya unabii. Amen. This is a prophetic hour. Mpatie mic atuambie.
Niliangukaga na pikipiki, mguu ukawa umenisumbua kipindi cha mwezi mzima.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Adelina Geoffrey.
Eh? Endelea. Nini kilitokea? Nini kilitokea? Wote watatueleza nini kilitokea
Nilivyoanguka kipindi hicho niliona kama nimeumia kidogo, lakini kumbe kwa ndani nilipokuwa nikikaa nasikia yani kama kuna visindano fulani vinachoma. Nikawa na wasiwasi kwamba inawezekana imebaki mchanga. Nikawa nimefanyiwa maombi, nikawa nimeendelea vizuri, lakini hilo tatizo haliishi. Nasikia yani kama sindano inachoma tu na kuachia mpaka sasa hivi.
mpaka sasa hivi. Itaisha sasa hivi. You are the one to testify. Utakuwa wa kwanza kushuhudia. Mpatie mic.
Mimi nilipata tatizo tangia nilipokuwa mdogo, nilidondokaga kutoka kwenye jiwe nikiwa mtoto.
Uliondoka kutoka kwenye jiwe.
Mpaka sasa hivi mguu unanisumbua, unawaka moto na hadi wakati mwingine nashinda kutembea.
Mpaka sasa hivi mguu unakusumbua.
Mpaka sasa hivi unanisumbua hapa hivi.
Hapo kwenye goti. Hapo kwenye engo. Wakati mwingine unashindwa kutembea.
Wakati mwingine nashinda kutembea hata kwenda nje mpaka nitolewe nje.
Mpaka utolewe nje. Mpaka utolewe nje. Utaanza kujitoa mwenyewe kwa jina la Yesu. Utaanza kujitoa mwenyewe. Utaanza kujitoa mwenyewe nje kwa jina la Yesu. Haleluya. Mtu akikuita akikwambia nataka nikupe hela sasa hivi, nini kinatokea? Eh? Utaanza kujitoa nje mwenyewe kwa jina la Yesu. Tuambie huko.
Mimi hapa hivi niko nani, yani mguu wangu na Edwini
Unaitwa nani? Unaitwa Edwin. Edwin nani?
Pato.
Kato. Edwin Kato. Ulipokuwa mdogo
Nilipokuwa mdogo, yani nilipokuwa yani shule ya msingi, nimejisikia mguu wangu unauma, lakini tatizo silijui.
tatizo ulijui. Mpaka sasa hivi unauma.
Ndio.
Utashuhudia hapa sasa hivi.
Mimi naitwa James Justin, nipataga ajali mwezi wa 6 tarehe 24,
Ajali ya nini?
ajali ya gari.
Ajali ya gari.
Kwa hiyo nipata matatizo kwenye nyonga, kwenye mguu pamoja na mkono. Sasa hivi bado napata maumivu kwenye mkono kunyanyua namna hii pamoja na mguu kwa wakati wa baridi kama.
Ajali ilikutokea ukiwa unatembea njiani. Ulikuwa unatembea gari ikakupitia.
Kwa natembea gari
Ikakupitia.
kanipitia.
Utashuhudia sasa hivi una maumivu sasa hizi
Sasa hivi na maumivu kwenye mkono.
kwenye mkono. Unayasikia sasa hivi?
Fanya hivi nasikia.
Eh? Unayasikia sasa hivi?
Bado yapo maumivu.
Eh?
Bado yapo maumivu kunyanyua.
Utashuhudia sasa hivi.
Mimi naitwa Abedi Gabriel.
Unachezaga mpira?
Yeah, I used to play.
What happened?
Yani mtu aliniingilia vibaya ndo mguu kateguka, yani goti liligeuka kwenda huku na kurudi. Kwa sasa hivi nikiwa nakimbia sana yani Maana napenda sana kukimbia mida asubuhi. Kwa hiyo naogopa nasikia shock ndio
Goti liligeuka afu likarudi. Kwa niliposema kuna mtu alipata kama fracture kwenye goti pale, ulikuwa unajisikiaje?
na yani nakuwa sijiamini kuhusu mguu wangu muda mwingine. Hata pale kwenyewe hadi sasa hivi yani najisikia kwamba kuna kitu yani kwenye huu mguu yani unakuwa kina kigumu gumu kinafanya.
Bado kipo kigumu kigumu. Kwa hiyo uliamini kwamba wewe ni mzima, ndio maana ulichelewa kuja.
Nilikuwa nimesikia shy.
Umesikia aibu? Umesikia aibu? Fanya namna hiyo. Mpaka sasa hivi utashuhudia sasa hivi kilichokutokea. Inua tu mikono yako, hauna haja ya kufunika macho, funua tu macho, alafu nikodolee macho mimi. Unitazame, inua tu sawa sawa, inua tu sawa sawa. Nataka ni connect mbingu, ni connect na mikono yako, connect uponyaji wako kwenye mikono yako, alafu utapokea muujiza wako sasa hivi. Amen. Nitazame sasa. Nitazame. Amen. Usipeleke macho yako pembeni, nitazame mimi. Amen. Nitazame tu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Shusha mikono yako. Mpe mic. Geukia kanisa uambie bado nauma mguu. Unasikia nini?
Kwa sasa hivi siumwi mguu, nasikia umeendelea vizuri.
Bado, bado, bado. Aliyemponya ni nani? Mbona anashindwa kumshangilia Yesu? Eh?
Namshukuru Mungu,
Unamsikiaje moyoni?
naendelea vizuri, nasikia furaha.
Moyoni unasikia furaha?
Nasikia furaha.
Nani amekuponya?
Mwenyezi Mungu.
Hayo maumivu unaweza kutuelezea yalikuwa yanakutesa kwa namna gani?
Kwa sasa hivi sikii maumivu.
Maumivu yalikuwa yanakutesa kwa namna gani? Jana, juzi na kuendelea huko nyuma. Ilikuwa ikitokea unajisikia nini?
Yaani nilikuwa nasikia mguu unawaka moto, yaani mpaka hadi nashindwa kutembea.
Kwa sasa baada ya uponyaji, baada ya maumivu kuondoka kwenye mwili wako, baada ya miguu yako kupona, unawaambia nini kanisa? Unaliambia nini kanisa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sikutegemea kama nitapata uponyaji.
Kama kule nyuma kuna mwingine ana tatizo, ungependa umwambie nini?
Napenda afike kwenye madhabahu ya Mwenyezi Mungu na yeye atapona.
Ongeza makofi yako na vigelegele.
Igbo ọma na-eche ndụ m, ọbata obi ye, agụ na-eche mba m, ihe ọma ị na-emere m ebuka. Eze nara otuto. I mere nwanyị agatụrụ ime, i mere ka onye ogbu were kwuo kwuo. Eze m onwe gị ihe karịrị gị omume. Ebube nara otuto m ji bịa, eze nara ekele m ji bịa.
Kutoka kwako, kutoka kwako, kutoka kwako, ninaenda mpaka Singida. Subiri. Ninategua kila kutoka kwako, ninategua kila ajali iliyotegwa barabara zote za Singida zinazohusu ukoo wenu. Kutoka kwako nakomboa ukoo wenu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa wenu hutakutikana na ajali kabisa, na wewe mpaka unazeeka unakuwa mzee kama mimi, hautapatwa na ajali yoyote. Ukatunze muujiza wako. Kitu pekee kinachoweza kupeperusha muujiza wa mtu baada ya kupokea upako wa kupandishwa, nini kimetokea?
Baada ya kupokea upako, cha ajabu nilikuja kwa ajili ya mguu, lakini eneo hili nilikuwa na shida tokea wiki iliyopita, utafikiri kiuno kimegawanyika. Lakini aliposema niangalie macho, nikasikia mshale kama umepita. Na sasa hivi nasikia.
Igbo ọma na-eche ndụ m, ọbata obi ye, agụ na-eche mba m, ihe ọma ị na-emere m ebuka, eze nara otuto. I mere nwanyị agatụrụ ime, i mere ka onye ogbu were kwuo kwuo, eze m onwe gị ihe karịrị gị omume. Ebube nara otuto m ji bịa, eze nara ekele m.